Habari ndugu mtazamaji wa SHAMU Online TV. Mimi ni mtangazaji wako Shafi Musa Shabani Musa Haji Nziko Kudela Msononko. Ukiweza kurudia jina hili basi nitakupa shilingi 10,000. Leo nimetembelea maeneo ya Posta mjini kwenye magorofa marefu sana kuliko yote Tanzania, na nimependelea nije katika kijiwe cha mabodaboda au ofisi za mabodaboda kwa ajili ya kuja kufahamu na kujuzana changamoto za mabodaboda hasa hawa mjini. Bwana, habari yako ndugu yangu?
Salama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Baba Loveness.
Baba Loveness. Jina lako halisi?
John
Bana, nipo na ndugu John.
Mahuta.
Ni ndugu yetu John Mahuta, ni bodaboda katika miongoni mwa bodaboda wanaopaki mjini. Nipo naye, tunataka tuzungumze mawili matatu. Bwana, tunaomba tufahamishe kidogo nini maana bodaboda na jina la bodaboda limeanzia wapi, asili yake hasa.
Jina la bodaboda. Jina la bodaboda ina maana, kwa mimi ninavyojua, jina la bodaboda ina maana sisi ni bodaboda ambayo ni abiria, yani wa kuwapeleka watu, kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ina maana bodaboda na maana faster tunavyojua sisi, ina maana bodaboda haina foleni, express kwa mjini, ndio maana tukaita bodaboda.
Bwana, tumeambiwa bodaboda ni boda tu boda, na bodaboda unaambiwa haina foleni. Vizuri sana. Na vipi vurugu zenu barabarani? Watu wanalalamika sana kuhusu nyinyi bodaboda barabarani.
Hakuna vurugu. Hao wanaosema kuna vurugu hawajielewi. Vurugu hamna. Watu wanafanya kazi kulingana na kazi yenyewe. Lakini vurugu hamna.
Lakini nyinyi ni watu wa kwanza sana kuvunja sheria. Nyinyi mnaongoza kuvunja sheria, ni kweli au sio kweli?
Sio kweli, waongo hao.
Tunashuhudia lakini ajali nyingi za bodaboda zinatokana kulingana na uzembe wa madereva wenyewe, na wengi hawana leseni na wengi wanakuwa hawatimizi sheria zile za utaratibu wa chombo husika. Vipi wanalizungumziaje?
Hivyo ni vigezo vya watu wenyewe wakosaji, kwa sababu wapo madereva wanaovunja sheria wanaoendesha magari na wanaendesha magari hawana leseni vile vile. Kwa hiyo bodaboda kimekuwa ni kigezo, kwa sababu bodaboda ni wengi, wamekuwa wengi, kila naye chipuka na chipukia bodaboda. Kwa hiyo imeonekana bodaboda ni wavunjaji wa sheria, lakini sio kweli.
Na vipi katika upande wa uhalifu? Naona pia uhalifu wanalalamika watu kama bodaboda wengi wezi na wengi vibaka, wanakwapua, wanapora, na hasa kuna kipindi ikatokea wakaambiwa bodaboda marufuku mjini. Hiyo yote ilikuwa kwa sababu walilalamika sana watu kwa sababu ya kuibiwa, kukabwa. Vipi hilo?
Sio kila unayemuona ni bodaboda, wengine sio bodaboda. Hapana. Sijui kama unaona kila mtu anaendesha bodaboda useme wengine ni bodaboda. Wengine wanafanya kazi ya wizi kupitia pikipiki hizo hizo wanazoita bodaboda. Kwa hiyo yupo bodaboda, yuko mwizi kupitia bodaboda.
Ndugu mtazamaji, nadhani umepata maelezo mawili matatu kuhusu ndugu yetu kwamba unaambiwa sio kila mwenye anaoendesha pikipiki ni bodaboda, wengine ni vibaka wanaotumia pikipiki kwa sababu ya kuiba. Hivyo ndugu yangu, tusiwalaumu sana bodaboda, na tumepata ukweli kutoka kwa ndugu yetu bwana John Mahuta. Nashukuru sana kwa muda wako ndugu yangu.
Asante.
Ndugu mtazamaji, bado tunaendelea kupata ukweli juu ya bodaboda na pia tupo na ndugu yetu mwingine ambaye anaweza akatupa mawili matatu pia kama alivyotupa wa mwanzo. Habari yako ndugu yangu?
Bwana, habari yangu ni nzuri.
Ndio.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu na kazi yangu ya bodaboda hii.
Ndio.
Kazi yangu ya bodaboda ndio inafanya mimi niishi vizuri hapa mjini. Naishi sina pressure. Kikubwa tu ni kuzingatia usalama barabarani yani.
Basi labda tukutambue kwa majina ndugu yangu, wewe kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa John D. Daka ni Msangi nasi Jim za kudanki.
Hebu labda turudie kwa mara ya pili maana hatujakupata vizuri.
Ya, kwa jina naitwa John D. Daka ni Msangi nasi Jim za kudanki.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa ndani ya Dar es Salaam, mkoa wa Ilala.
Mkoa wa Ilala. Mwanzo ilikuwa ni
Mwanzo ilikuwa ni Temeke sijui ya kitu kama hicho.
Kabla ya mkoa ilikuwa nini? Ni kabla ya mkoa.
Ilikuwa wilaya.
Ilikuwa yake sasa.
Jiji.
Kasaidiwa.
Tuendelee sasa.
Sasa ndugu yangu. Basi ndugu yangu, sisi ni watu wa SHAMU Online TV, tumetembelea hapa maeneo ya Posta. Tumeambiwa Posta huku kuna bodaboda watanashati, bodaboda wafanya kazi, bodaboda wanajitambua. Hebu wewe unalizungumziaje swala la bodaboda mjini na hasa na tofauti na bodaboda wa pembezoni mwa mji?
Bwana, bodaboda mjini ni watu ambao wanajitambua. Kwanza ni watu ambao wanaendesha kiustaarabu. Hata abiria akipanda kwenye bodaboda anajisikia kama amepata usafiri, tofauti na ile bodaboda Uswahilini huko labda Mbagala huko labda Chamazi huko Tegeta Tegeta ni tofauti sana. Maana mtu akipanda kwenye bodaboda Dar es Salaam hapa mjini katikati anajihisi kama amepanda usafiri wa maana. Anajisikia kama nimebebwa na dereva bodaboda.
Tofauti ni nini kati ya bodaboda mjini na pembeni ya
Wa mjini anajitambua, wa pembeni hajitambui. Wa pembeni ni mauzauza tu, yani kama vibweka vibweka fulani hivi vituko vituko, lakini wa mjini watu wanajitambua.
Basi okay, labda unaweza ukaonyesha sifa mojawapo ya kwamba wewe unajitambua kwa kipi ambacho mtu.
Mimi najitambua kwa sababu gani? Ukiniangalia mimi mwenyewe kuanzia chini nimevaa viatu, najitambua na bodaboda yangu haina chochote, haina mziki, haina kelele, yani imetulia.
Basi tumekusoma mzee wangu. Bana, tunataka tufahamu kidogo kuhusu swala la uwizi. Uwizi wa bodaboda tunaokomesha vipi? Au
Wizi wa bodaboda tunashukuru Mungu tunajipanga, maana sasa hivi tumesimama. Kila bodaboda ni polisi jamii sasa hivi amejikamilisha.
Sawa, vizuri sana. Ndugu mtazamaji, haya ni mawili matatu tunapata kutoka kwa ndugu yetu anaitwa John D.
Johnny D. Daka ni msangi na sijui za kudanki.
Bana, samahani ndugu zangu, lo jina mimi siwezi kulitaja, ila tumepata ukweli kidogo. Wanasema bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, usidharau kazi. Wapo bodaboda ni wanafanya maisha yao vizuri tena bila wasiwasi wa aina yoyote, hivyo usidharau kwamba bodaboda inadharaulika, lakini usafiri ghali kuliko usafiri wowote hapa mjini.
Ambao
Au unaambiaje ndugu watazamaji?
yeah. Ndo kama hivyo mheshimiwa, ushazungumza mengi, mimi naona sina la ziada tu. La ziada ni kuiongezea kwa abiria wote wanaopanda bodaboda za mjini wajue hapo kwenye usafiri bora.
Ndio.
Tofauti na huko. Yaani wakitoka hapa wakiingia kwa huko Swahilini akipanda zile bodaboda nadhani wanaona mabadiliko yani.
Na unawashauri nini bodaboda wa pembezoni ya mji wa?
Wabadilike.
Ndio.
Wewe kama mwanangu hapo. Mwanangu nani vile?
Ndugu mtazamaji, kama tulivyoanza, hii ndiyo hitimisho katika kipindi chetu. Hii ni exclusive interview ya leo siku ya Jumanne, baridi kabisa, mida ya mishale saa 12 kasoro hivi maeneo ya mjini. Tupo karibu kabisa na hoteli ya Tiffany Diamond na tupo karibu sana na msikiti wa Ngazija. Hapa ni makutano ya mtaa wa Bridge, mtaa wa India na mtaa wa Makunganya, katika roundabout moja nzuri kabisa iliyopambwa na wanyama wenye asili ya Tanzania kama unavyojionea pale. Naam, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata habari yoyote itakayojiri katika channel yetu hii. Karibu sana.